Ambacho tutakuwa tunazungumzia na ni kipi ambacho kinatarajiwa hapo kesho. Bunge la Kitaifa litakuwa na mjadala mzima kuhusiana na hoja ya kumtimua naibu wa rais afisini, na ni masuala ambayo tutakuwa tunayajadili kuyaweka sawa ili uweze kuelewa ni kipi hiki ambacho kinasababisha ama kinapelekea naibu wa rais kuweza kutimuliwa afisini, na je, hili linawezekana kisheria? Masuala ambayo tutakuwa tunayaangazia kwa kina, na taarifa ambayo tulikuwa tumekujuza hapo awali ya mwanahabari wetu ambaye anaifuatilia Mike Gwongo kutoka hoteli moja hapa jijini Nairobi kuhusiana na uongozi wa baraza la magavana, shughuli ambayo inaendelea kwa sasa, na mwanahabari wetu yupo tayari Mike Gwongo. Naelewa fika viongozi mbalimbali kutoka kaunti 47 wamekutana, kikubwa kikiwa ni kuchagua uongozi wa baraza hilo. Mwenyekiti anayeondoka Anne Waiguru anatarajiwa pia kutoa hotuba yake, na vilevile kuna magavana ambao wako kwenye awamu ya pili na wanakimezea mate kiti hicho ama nafasi hiyo ya wenyekiti. Ni kipi tunatarajia, Mike Gwongo?
Kweli kabisa, Joash Onsare, ulivyosema, wapo magavana ambao wanakimezea hicho kiti mate, jumla ya magavana watano ambao kwa sasa wako nyuma yangu hapa kwenye chumba hichi, wako kwenye mazungumzo na vilevile shughuli za upigaji kura kuweza kubaini na njia moja ama nyingine kufahamu labda ni nani ambaye atachukua nafasi yake Anne Waiguru baada ya kuzipiga hizo kura ambazo zinapigwa kwa sasa. Walio ama wanaopigiwa upato kuweza kuchukua nafasi hiyo ni gavana wa Wajir Ahmed Abdullahi ambaye kwa sasa yeye ndio mwenyekiti wa COG na ama kamati hii ya magavana humu nchini, na vilevile yupo gavana wa Nairobi Johnson Sakaja ambaye yupo vilevile anapigiwa upato kuweza kuchukua nafasi hiyo. Yupo vilevile gavana wa Tharaka Nithi ambaye ni Muthomi Njuki na ambaye vilevile wametoka hapa nje muda si kitambo sana kuhakikisha kwamba wanaondokea kamati hiyo ambayo ilikuwa inapiga kura kwa pamoja. Wapo magavana jumla ya watano wakati mmoja wao huenda akachukua nafasi hiyo, lakini kwa ukaribu sana kwa mujibu wa tetesi ambazo zimekuwa zikizunguka hapa kule ni kwamba gavana wa Nairobi Johnson Sakaja huenda basi akaweza kupatiwa nafasi hiyo. Mengine.
Na mtazamaji, huyo ni mwandishi wetu Mike Gwongo akitujuza matukio mbalimbali ambayo tunayatarajia kuhusiana na uteuzi wa viongozi wa baraza la magavana, zoezi ambalo linaendelea katika hoteli moja hapa jijini Nairobi. Tutakujuza katika taarifa zetu zijazo. Hivi sasa tupate kitambulisho cha michezo.